Na karibu mpendwa mtazamaji, msikilizaji wa Didas TV, na kukaribisha kujiunga na chaneli yako kwa kufuata taarifa habari katika lugha ya Kiswahili. Mimi ni Bishu. Tuanzie na taarifa kutoka jimbo la Kivu Kusini, tarafani Walungu, kitongoji cha Mulamba, ambako tukio la kusikitisha limetokea Jumapili 17 Agosti mwaka 2025 katika kijiji cha Maziba, kitongoji cha Mulamba, huko sehemu za Ngweshe, tarafani Walungu, mkoani Kivu Kusini. Watoto wake Bwana Wera wamejeruhiwa baada ya bomu lililorushwa na waasi wa M23 kutoka Bulonge huko Mulamba kuelekea ngome za Wazalendo kuangukia eneo lao. Mara baada ya tukio hilo, watoto wao walikimbizwa moja kwa moja katika kituo cha afya cha eneo hiyo ya Nzibira kwa ajili ya matibabu ya dharura. Tugusie taarifa kutoka huko Kisangani ambako watu sita ikiwemo ni pamoja na afisa moja wa jeshi la DRC wa FARDC, mke wake na mlinzi wake wamefariki katika ajali ya ndege Jumamosi Agosti 16, takriban kilomita 34 kutoka Kisangani katika mkoa wa Tshopo. Kulingana na vyanzo vya usalama vikinukuliwa na Radio Okapi, mmoja wa abiria saba waliokuwemo amenusurika, ingawa ndege hiyo imeharibika vibaya kabisa. Vyanzo hivyo vimeripoti kuwa mazingira ya mkasa huo bado haijajulikana. Mnamo mwezi Oktoba mwaka jana, wanajeshi wawili walifariki na mmoja alinusurika katika ajali ya helikopta ya kijeshi kwenye uwanja wa ndege wa Ndolo mjini Kinshasa. Ndege hiyo ilianguka kwenye njia ya kurukia ndege katika uwanja wa ndege wa Ndolo. Mazingira ya ajali hiyo bado haijafahamika hadi kwa sasa. Ndege hiyo ilikuwa ikitoka Lubutu mkoani Manyema kuelekea Kisangani. Vyanzo vya habari vya kijeshi vimethibitisha kuwa ndege hiyo ilikuwa imesimama Lubutu kwa miezi kadhaa. Ilikuwa safari yake ya kwanza na ilishia kwa kugonga mti. Taarifa kutoka mji mkuu wa DRC. Rasimu ya mkataba wa kumaliza vita kati ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la waasi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda imewasilishwa kwa serikali ya Kinshasa na waasi hao. Hili limethibitishwa na ujumbe kutoka serikali ya Qatar ambayo imekuwa ikiandaa mazungumzo ya pande hizo mbili kupata mkataba wa kusitisha vita ambayo imekuwa yakiendelea jijini Doha. Hatua hii imekuja wakati huu Qatar, ambayo ni mpatanishi wa mazungumzo hayo, ikitarajiwa kuandaa awamu nyingine ya mazungumzo ya hivi karibuni. Afisa huyo wa serikali ya Qatar amesema rasimu hiyo imewasilishwa kwa pande mbili wakati huu kukiripotiwa kwa mapigano mapya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuongeza kuwa hatua hii inaweza kuhamasisha pande mbili kuzungumza zaidi.